Oh yes, e bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Moja kati ya issue kubwa ambayo ina make headline sana kwenye mitandao tofauti tofauti, hasa hasa Instagram, ni RAYVANNY na Paula Kajala, mtoto wa mwigizaji mkubwa wa Bongo Movie Tanzania, lakini pia muandalishaji mkubwa wa mziki Tanzania P-Funk Majani. Zimeonekana video zikiwa zinapostiwa kwenye peji mbalimbali za Instagram zikionekana wakiwa kwenye mahaba mazito mno. Watu wanaelewa kwamba Paula ni moja kati ya binti ambaye alikuwa akisumbuliwa sana na mastaa tofauti tofauti, wakina Dogo Janja, wakina Young Dee, lakini design kama watu wakaja kuona mzee wake ambaye ni P-Funk Majani akawa kama ana mind hivi issue hiyo ya mwanaye kusumbuliwa kwa sababu alikuwa bado anasoma. Lakini design tunakuja kumuona Vanny Boy tena, sio kusemekana kumsumbua Vanny Boy video. Kwa nini Paula na RAYVANNY wamefikia hatua hii? Watu wengi wamejaribu kuzungumzia hisia zao, wakina Mange Kimambi, lakini pia hata wale wadaku wa mjini wakina Juma Lokole, wakina Jema Udaku, tumeona wakiwa wanaposti vitu mbalimbali vya kuhusiana na uhusiano huyu. Tuelewe kwamba leo ni tarehe 14, siku ya wapendanao wenyewe, na watu wengi sana siku kama leo ndo wanaweka mapenzi yao, wanaweka hisia zao wazi kwa kule ambapo wao wanapenda zaidi. Na siku kama leo tumeona mtu ambaye amezaa na RAYVANNY, Vanny Boy, hapa namzungumzia Faima. Faima ameonekana akiwa anaposti picha lakini akiwa peke yake, na picha zote ambazo anakuwa anaziposti ukiziangalia pozi vile ambavyo anakaa, unajua kwamba ni mtu ambaye sasa hivi anapitia kwenye wakati mgumu kweli kweli. Yaani kwenye stress. Ni moja kati ya comment moja ambayo imeenda kukomentiwa kwenye posti ambayo ameposti Faima, mtu ambaye alizungumzia kwamba wewe huwa unalingaga sana, unasema kwamba Watanga hamwachi, sasa imekuwaje umeacha? Tatizo hii dada una mdomo sana. Hiyo ni comment ambayo ipo kwenye posti ya mwisho ambayo ameiposti Faima. Ombea kama wote bwana, watu hawajamwacha hivi hivi Faima, kwa sababu mara nyingi huwa anazungumziaga kauli yake kwamba mimi mtoto wa Kitanga bwana siwezi kuachwa design kitu kama hiyo. Kwa hiyo watu wamemfuatia tena kule baada ya kuonekana video ya Paula na Vanny Boy. Watu hawaelewi inakuwaje, kwa nini RAYVANNY ametoka kwa Faima, kuna kitu gani, wamegombana ama vipi? Lakini kama wamegombana, mbona hatuoni? Kwa sababu mwaka jana kipindi kama hichi wakati inatoka EP ya RAYVANNY ya Flower, tuliona design kama ilikuwa inasemekana mambo kama haya kwamba RAYVANNY na Faima wameachana, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba mambo kama amekaa sawa. Na RAYVANNY kwenye moja kati ya interview ambazo alizungumza mwaka jana tarehe kama ya leo, ni kwamba alisema kwamba mimi nampenda sana mtu wangu na hilo swala la kuachana mimi sijui, pengine ni mambo tu ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni. Lakini leo siku kama hile ya mwaka jana tunakuja kuona mambo yamegeuka tena. Kuna kitu gani? Ama ni mchongo ule ule wa kiki limradi album ya Vanny Boy itembee, ama itakuwa hii kitu iko serious? Lakini kama iko serious, kwa nini watu ambao wanatokea katika record label ya WCB wamekuwa wana ingia sana kwa mzee baba P-Funk Majani? Kuna kitu gani wanakitafuta? Kwa sababu ukitaka kujua P-Funk Majani yuko vipi, muulize Dogo Janja na Young Dee, walikiona cha moto. Walitolewa mguu wa kuku mzee. Lakini hii ni kitu ambayo kwa ukicheki kwa undani kidogo unaweza kuona kama iko serious. Kwa nini Diamond Platnumz mwishoni mwa mwaka huu aliposti picha ya mtoto wa P-Funk Majani, lakini muda mfupi uliopita akaja akaifuta. Hapa namzungumzia Pete, yule mtoto ambaye wa P-Funk Majani. Watu wakaona inakuwaje Diamond Platnumz sasa hivi anakaa humu ama vipi? Lakini baadaye kwa maneno ambayo alikuja kuongea Diamond kwamba ilitokea kibiashara, yule mdada aliomba apostiwe na Diamond, lakini baadaye baada ya mambo kuja kuwa makubwa zaidi, dada huyo huyo akamwomba Diamond aifute. Lakini watu wazima ambao wanaelewa wakajua kabisa hapa kuna issue ambayo iko deep zaidi. Lakini design kama hapa katikati tukaja kuona mchongo mwingine wa mtoto ambaye naye ametokea Wasafi, amezaliwa ndani ya WCB Wasafi. Namzungumzia Harmonize Konde Boy. Harmonize naye ameonekana hapa juzi kati akiwa kwenye mapenzi mazito kabisa na mtu ambaye alikuwa na mahusiano na P-Funk Majani, lakini pia ni mama yake na Paula. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. Watu wanaona kwamba Kajala Masanja alikuwa na RAYVANNY kwenye tour ya The Club na Harmonize mikoa ya Geita, Shinyanga, Mwanza. Huko kote alikuwa watu wanazungumza tu.
Hawajaona. Lakini hii ya Zanzibar ambayo video zake zimeonekana wakiwa Rayvanny, wakiwa Harmonize na Kajala wakiwa wanasherehekea sikukuu hii ya Valentine Day, ndio watu wakaamini kwamba kumbe ni kweli Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano na inatoka yote hiyo, haina ubishi tena. Lakini leo tunakuja kuona kwamba mtu mwingine kutoka WCB naye anakuja tena kuchomoa mtoto mwingine wa P-Funk Majani. Hapa namzungumzia huyu Paula ambaye tunamuona sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na Vanny Boy. Najua kwamba mastaa wengi sana walikuwa wanataka kujiweka kwa Paula, lakini walikuwa wanaogopa kuhusu ile sungu mbingu la baba yake. Vipi, inakuwaje? Kwa nini P-Funk Majani hatukuona akireact lolote kuhusiana na suala hili ama vipi? Ama kuna issue gani ambayo hipo watu wengine hatuelewi hapa kati ya huu mchongo unavyokwenda? Je, ama ni issue ambayo inatengenezwa kuua mchongo mzima wa Harmonize na Kajala, yani kama kiki ambayo inatengenezwa, kwa sababu ukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila kona utaona Harmonize, Kajala, Harmonize, Kajala. Ama Paula atakuwa ametengenezwa hapa ili mradi kuhakikisha penzi la mama yake na Harmonize kama inazimwa hivi design kitu kama hiyo. Lakini kwa watu wengine ambao wanaelewa kwa nani zaidi, kwa tofauti zaidi, unaweza kuona hapana, mtu hawezi kuvunja mahusiano ya mama yake na Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo mchongo uko hivyo. Sasa hivi kuna trendi, watu wanamtafuta nini P-Funk Majani, hasa hasa hawa ambao wametokea pale Wasafi WCB, yani Platnumz, Harmonize, Vanny Boy. Kwa nini? Wana shida gani pale? Kwa hiyo ni mchongo ambao unaenda design kitu kama hiyo. Sasa hivi tunamuona Faima anasherehekea mwenyewe Valentine Day, lakini pia tunamuona Vanny Boy akiwa na Paula Kajala, lakini pia tunamuona Harmonize akiwa na Kajala mwenyewe. Sasa hivi sasa Harmonize sasa itabidi aitwe baba mkwe na Vanny Boy. Kwa hiyo sasa hivi Vanny Boy anamuita baba mkwe Harmonize, lakini pia kwa mchongo ambavyo upo namuona Mondi naye anaenda kumuita baba mkwe. Anaenda kumuita baba mkwe Harmonize. Bwana, issue kama imekaa poa sana, lakini design kama mchongo kama imetengeneza bwana, wewe jamaa atakuwa ni hatari zaidi. Wanamtafuta ubaya mzee Majani. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo, umeonaje mchongo vile unavyokwenda, lakini unahisi kuna kitu gani? Je, ni kiki za kutengeneza mjini mradi mambo yakae sawa ama vipi? Ama kutakuwa na serious hapa? Umwacha comment yako tuweze kwenda sawa, kwa sababu Mondi na Peti P-Funk Majani, lakini pia Vanny Boy na Paula P-Funk Majani, lakini pia ex wa P-Funk Majani, wote wameshikwa na watoto wa WCB Wasafi. Acha comment yako tuweze kwenda sawa, lakini uliutishe zaidi bonyeza alama subscribe ili mradi tuweze kwenda sawa mjini kwa update zaidi. Usisahau kutufollow kwenye Instagram kama Top Level TZ. Mimi nijue kama Ngovi TZ Mtumbari.